Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Dr. Anna Henga amesema kuwa hali ya usalama wa mfanyakazi mwenzao wakili Joseph Moses Oleshangay imekuwa hatarini kwa muda mrefu tangu 2023 na amekuwa akifuatiliwa ikiwepo kupigiwa simu na watu wanaojitambulisha ni askari wa jeshi la polisi.
Mchana wa tarehe 14 mwezi huu, Joseph alipata taarifa ya kufuatiliwa na watu waliosadikika kuwa ni vyombo vya dola, hivyo kulazimika kuchukua tahadhari juu ya usalama wake. Usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa tatu, watu waliosema bila vitambulisho kwamba ni polisi, katokea mtu ana vitambulisho na kundi lake, wakasema sisi ni polisi. Wakafika nyumbani kwa Joseph na kumkuta mke wake na kumuuliza Joseph kwamba tunamuulizia Joseph, lakini hawakutoa sababu za kumuuliza. Mbali na kumkosa Joseph, watu hao walipiga kambi eneo la nyumbani kwake kwa siku 4 toka tarehe 15 Machi mpaka tarehe 18 Machi. Kwa wamemuulizia wakamkosa, kwa wakazunguka nyumba kwa siku 4 mfululizo. Na mpaka sasa mpaka kwa siku 4 hizo sio Joseph wala ndugu zake walielewa kwamba anafuatiwa nini au anatafutiwa nini na kwa sababu gani. Ni kwa sababu tu alikuwa anashughulikia masuala ya ardhi, ndio tukafikiria labda ni masuala hayo, na ndugu wakafikiria ni masuala hayo, lakini hakuna mtu alisema anatafutwa kwa sababu gani.
Dr. Anna Henga amesema kuwa matukio hayo yameendelea kutia hofu kwa Joseph na familia yake, na vitisho hivyo vinaminya uhuru wa Joseph kufanya kazi zake kama mwanasheria na wakili wa masuala ya ardhi.
Ndugu wanahabari, matukio yote haya yamekuwa ya kutia hofu kwa Joseph na familia yake, na kwa sababu amekuwa na windo kwa muda mrefu na vitisho hivi vinaminya uhuru wa Joseph kufanya kazi yake kama mwanasheria na wakili wa masuala ya ardhi, tukasema tuseme wazi kwa jamii ili chochote kitakachomtokea tutakuwa tulishasema. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunapenda kuwajulisha jamii yote ya Tanzania na jamii ya kimataifa juu ya usalama wa mfanyakazi mwenzetu yote na yote yanayoendelea na hali ya usalama wa mwenzetu. Tunaendelea kufuatilia hali hii inavyoenda na tutachukua hatua stahiki pale tutakapojiridhisha usalama wa Joseph binafsi na familia yake, na pia jamii yake ya Wamasai wanaoishi Ngorongoro pamoja na wafanyakazi wenzake wa LHRC.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.